Yo, bana mambo vipi? Karibu sana kwenye Jumba la Sinema. JSP that is my name. Ndo mshikaji wako ambaye nakuletea infotainment na update na story trending zote ambazo zina make headline katika mitandao ya kijamii. Bila kupoteza time, big shout out kwa Mgera Product, The Clown Seafood ndio washikaji ambao wananipa nguvu na kuendelea kuwepo katika Jumba la Sinema. Bana, by the way, nafikiri unafahamu story ambayo inaendelea sasa hivi kuhusiana na Mnyamwezi P Diddy, lakini mchongo ambao sasa hivi upo basi na ambao una trend sana kuhusiana na Kanye West kuweka hadharani mambo ya P Diddy. Bana, mwanzoni anavyodai kwa mazungumzo yake bwana Kanye West anasema alishawahi kuongeaga na watu wakamdharau na kumuona kama kichaa vile anaropoka tu, lakini alishasemaga kwamba Kanye West ni mtu ambaye ana matukio fulani aliyokuwa anayaona before na kuyasema hadharani, lakini watu waliyachukulia poa sana. So ameweka wazi baada ya kuhojiwa na baadhi ya waandishi huko kipande cha USA, na amesema P Diddy alikuwa anafanya mambo mengi sana ya ovyo. Tunafahamu sasa hivi kesi ambayo inamtuhumu Mr. P Diddy kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wa kike, lakini pia na kulawiti. E bana, mchongo mzima huu FBI wameusimamia kuhusiana na mchongo wa P Diddy kuwalawiti ama kufanya invest, yani inaonekana kwamba anafanya biashara tofauti tofauti, lakini Kanye West alikazia na kusema kwamba P Diddy yeye anaendeshwa na Illuminati. Illuminati ndio watu ambao wanamcontrol sana P Diddy. Kwa maana hiyo basi akipewa masharti yoyote anafanya kutokana na masharti ambayo anapewa na hao Illuminati. Lakini pia Kanye West alikazia na kusema pia Illuminati walijaribu pia na yeye kujaribu kumcontrol, lakini walishindwa na hawana huo uwezo mpaka sasa hivi wa kumcontrol, ila alitaja pia baadhi ya wasanii ambao wanamilikiwa na Illuminati akiwemo P Diddy, akiwemo Meek Mill, bana amemtaja nani mwingine huyu Meek Mill, P Diddy, Meek Mill, P Diddy na akina Nicki Minaj wote wanamilikiwa na Illuminati. So wana masharti baadhi ndo wanapewa na wanaamua kufanya vitu vya tofauti. So hayo yote ni masharti ya Illuminati alivyosema Kanye West siku ya leo. E bana, huo ndo mchongo mzima ambao sasa hivi unaendelea na kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na P Diddy, issue ambayo inamshtumu ama inamkabili kwa sasa hivi, lakini tutegemee siku yoyote huyu jamaa bana akipandishwa mahakamani anaweza akafungwa, kwa sababu hii kesi imekuwa iko over kabisa na imemlet down sana kwa kiasi kikubwa. So what is going on hatujajua, so tuendelee kufuatilia kupitia Jumba la Sinema. Nitakwenda kuletea update na mastori yote ambayo ina make headlines kutokea hapa hapa, lakini kukumbushe fanya kusubscribe katika channel yangu ya YouTube natumia Jumba la Sinema, lakini pia ukiwa pia unachia comment yako hapo pia mchongo unakuwa uko poa pia. Pia usisahau ku like, kushare na kucomment, mambo yatakuwa poa. Hii hapa ni Jumba la Sinema kutokea kwa JSP that is my name, ndo jamaa ambaye anadili na make sure kabisa anakuletea mchongo mzima. Pia bila kusahau The Clown Seafood Mgera Product. Hao The Clown bwana ni washikaji ambao wanauza vyakula vya baharini kama ngisi, pweza, mchuzi wa pweza na vitu vingine kama hivyo hapo. Lakini bila kusahau Mgera Product, hawa ni watu ambao wanahusika na shower gel pamoja na body cream mbalimbali ambazo zinafaa kwa wewe mdada, mkaka na watu wengine. So big shout out, welcome to the Jumba la Sinema. Just